Kwa majina naitwa Angela Renfred Kahonja, ni mkurugenzi wa taasisi ya Love and Heal Tanzania, ambayo taasisi hii inajihusisha na kutoa elimu au mafunzo kuhusiana na kujitambua, kujua thamani ulionayo, kukuza na kusimamia maono ulionayo, kuyaleta katika uhalisia, na pia ni jinsi gani unaweza kukabiliana na hofu zinazokukabili katika maisha ya leo. Tunaposema hofu, tunamaanisha kwamba ni ile hali ya wewe kushindwa kuelezea hisia zako, ni ile hali ya wewe kushindwa kujielezea katika mambo tofauti tofauti, kuwa na ile hofu ya uoga. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kukufundisha ni jinsi gani unaweza kukabiliana na hii hofu, na pia tunafundisha elimu ya uwekezaji, ujasiriamali, vitu kama hivyo. Lakini pia katika taasisi yetu ya Love and Heal Tanzania kuna program mbili ambazo tumezianzisha na tunazipa kipaumbele zaidi. Programu ya kwanza inaitwa Nipe Tabasamu, ambayo kwenye hii programu ya Nipe Tabasamu ni kwa ajili ya kuwakumbuka, kuikumbusha jamii pamoja na kuwaenzi wale wanaofanya kazi za kujitolea katika jamii. Kwa mfano, wanaolea watoto yatima ni watu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tunaelewa wote changamoto za malezi. Kwa hiyo hawa wanaolea watoto yatima, mbali na kuwalea wale watoto, kuna changamoto nyuma yao ambazo zipo. Lakini sisi kama jamii huwa tunaendaga tu kuwakumbuka wale yatima, si ndio? Lakini hatujawahi kuwakumbuka wale walezi wao. Zawadi tunapeleka kwa yatima, kwa wale watoto. Vipi wale wanaowalea? Kwa hiyo sisi kazi yetu kama Love and Heal ni kuikumbusha jamii kwamba kuna hawa watu wanaohitaji na wao msaada wa kuwezeshwa katika nyanja mbalimbali. Mbali na hao, kuna wakina mama huku mtaani ambao wanazunguka, labda wale wamama wanaobeba madishi ya kuzunguka na matunda, lakini na watoto mgongoni. Ni mtu ambaye unaweza ukakutana naye miaka miwili, miaka mitatu. Sio kwamba hajiwezi, ila mtu kama yule anapopata nafasi ya kupewa elimu au kuwezeshwa kwa namna yoyote ile na jamii, anaweza akabadilisha maisha yake kwa namna fulani. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo tunazifanya katika taasisi yetu ya Love and Heal. Lakini pia programu ya pili ni ukombozi wa mwanamke, ambayo hii tumelenga kumtoa mwanamke katika mikopo, katika giza la mikopo, kwa sababu sasa hivi tumeona wanawake wengi wakijiingiza katika mikopo isiyokuwa na tija, hivyo kuhatarisha afya ya akili, mahusiano, pamoja na kuharibu mfumo mzima wa malezi, kwa sababu mama hayuko vizuri. Muda wote ana mawazo, ana hofu. Kuna wengine wanakimbia kwenye nyumba zao kutokana na hiyo hofu ya mikopo. Kwa hiyo sisi ni kazi mojawapo pia tunayofanya ya kumweka mwanamke katika mstari ulionyooka, kumtoa katika mikopo isiyokuwa na tija, kumfanya asimame katika mstari ulionyooka. Sasa leo tumeandaa tamasha maalum ambalo linaitwa Growth and Glow Gala Party. Hili ni kwa ajili ya fursa, kujitangaza kibiashara, kutoa elimu mbalimbali, malezi, mahusiano. Lakini lengo kubwa katika tamasha hili ilikuwa ni hicho kipengele cha Nipe Tabasamu, ambapo tumewaona wale malkia wa tabasamu wakielezea historia zao, tumeona shuhuda mbalimbali. Yaani vitu kama hivyo. Ninashukuru tumefanikiwa, ninashukuru wameweza kuungwa mkono wale malkia. Kuna mmoja amepata mfadhili wa kumpa mtaji, na kuna wengine pia wamepata nani. Na mimi pia nashukuru Mungu ameniona nimepata kwa sababu lengo langu ni kutoa tabasamu, nimepata tabasamu. Njia nilizopitia sijatumia njia, yani hakuna, kwa sababu ni watu ambao wapo kwenye jamii. Ni watu ambao wako kwenye jamii na tunawaona. Mara nyingi mimi binafsi huwa napendaga kutoa pia misaada kwa watoto wenye uhitaji, watoto yatima. Lakini ninapoendaga kule naonaga kwamba kwa nini nampa huyu mlezi shilingi 10,000 au 5,000, huyu nampa 5,000, huyu 3,000, huyu 2,000. Kwa nini nisianzishe kitu kwa ajili yao? Isiwe mimi tu wa kuwasaidia, bali iwe jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo hapo ndo wazo la Nipe Tabasamu lilipoanzia. Changamoto zipo. Ya kwanza ni ya kukatishwa tamaa kwamba haiwezekani uweze kufanya hicho. Cha pili, changamoto nyingine ni mtu anakupa ahadi feki kwamba labda nitafanya hiki, lakini matokeo yake hamna kitu chochote. Na changamoto ziko nyingi, kufukuzwa kwenye maofisi ya watu, nishakutana nazo hizo. Yeah, zipo. Nadili nayo ni kila mtu mwenye kujitambua.
Kuanzia watoto, kwa sababu kama hivyo tunafundisha upendo na uponyaji. Kwa hiyo lengo letu la kwanza pia lingine ni kuikuza jamii katika kuikuza jamii yenye amani, kukuza kuwa na kizazi kinachoweza kujitegemea bila kutegemea mtu au watu, kitu kingine. Kwa hiyo tunadili kuanzia watoto mpaka watu wazima, jinsia ni zote za kike na kiume, kabila lolote, dini zozote. Hapana, niliamua ni ndoto, maoni na kama hivyo upendo uliokuwepo ndani yangu. Unajua kwenye maisha siku zote mtu anapitia changamoto. Kwa hiyo labda zile changamoto mimi nilizopitia nikasema kwamba sitaki kuona mtu mwingine akipitia. Ukizingatia mimi labda ni mama, mimi sio labda, mimi ni mama. Kwa hiyo labda zile changamoto nilizopitia mimi sitaki wanangu au kizazi changu waje kuzipitia. Kwa hiyo nikasema kwamba nafikiri ni Mungu alinishushia neema yake kwa ajili, kama tulivyomsikia mmoja wa wazungumzaji alisema tukate minyororo. Kwa hiyo wakati nakata minyororo hii nimeona sio kukata tu kwangu kuishia kwenye uzao wangu, bali jamii nzima ya Tanzania na kuvuka mipaka dunia nzima. Taasisi yetu inaitwa Love and Heal Tanzania ambayo inapatikana Kimara jijini Dar es Salaam, na namba za simu ni 0757 33 34 42. Kwenye mitandao ya kijamii wananipata kwa jina la Angelina Kahonja au love_and_heal_Tanzania, au kwa kifupi akiandika Angelina Kahonja amenipata. Neno langu kwa serikali, kwanza tunaelekea uchaguzi mkuu wa kuchagua rais na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo ninawaasa Watanzania tufanye uchaguzi wa amani bila kuwa na vurugu, kwa sababu amani ndio kila kitu. Tukivuruga hii amani tutakuwa tumevuruga kila kitu. Kwa hiyo tufanye uchaguzi wa amani. Neno langu lingine la pili ni kwamba ninaiomba serikali, na sio serikali tu bali taasisi binafsi pamoja na yoyote ambaye atawiwa kunishika mkono katika kufanikisha mchakato au mlengo mzima, zumuni zima la hii taasisi ya Love and Heal, kama hivyo kutoa misaada kwa wenye uhitaji, kuisimamisha Malkia wa Tabasamu nayo siku moja iwe kitu kikubwa, ni maono yangu ambayo niko nayo, lakini pia na kunisupport kwa namna yoyote, hali na mali, niko tayari napokea misaada. Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.